Miyeyusho. Miyeyusho.
Hello?
Halo kaka.
Salama.
Naongea na Orest Kawau.
Nani?
Roja hapa.
Roja yupi?
Mdogo wake Dizo.
Mdogo wake Dizo?
Dizo alikuwa na Magic bro wangu kabisa ni.
Fahamu bwana. Mimi mdogo wake Dizo na mfahamu mmoja tu.
Mimi nimetokea Mwanza. Sasa kipindi niko Mwanza kwa ananiambia nije na dawa za kupunguza kitambi. Kwa hiyo ndo nimefika, akanipa namba yako, akaniambia nikupigie ili unielekeze wapi nikuletee, maana ndo nimekuja dawa kwa sababu kesho naondoka.
Nani alikupa?
Yaani kipindi naongea na kaka kwa sababu mimi ni mdogo wake kwa mama mkubwa, kaniambia basi ukiwa unakuja mjini unisaidie kuja na dawa hizo. Kwa hiyo nilivyofika akaniambia pia hizi hapa utampelekea Orest, kwa akanipa namba yako kwa sababu mimi kesho naondoka na gari la asubuhi sana.
Sijawahi kuhitaji hizo dawa ndugu yangu. Mwambie Dizo yeye mwenyewe. Nipigie mwenyewe, mimi sijawahi kumwagiza hizo dawa unazosema.
Kwa sababu mimi tayari niko hapa nje Wasafi.
Miyeyusho. Miyeyusho.
Bwana, baada ya hapo sasa bwana Orest Kawau bwana akakata simu. Tukajua da bwana leo ndo tunafeli sisi au inakuwaje? Tukasema sio kesi. Ngoja tuendelee kumtafuta. Akaja. Ka Orest. Kwani niwaachie hapa walinzi?
Usimwachie mtu kitu chochote chifu. Mimi sijaagiza kitu kama hicho. Ndio maana nimekwambia mrejee huyu aliyekupa maagizo, usiache kitu chochote hapo getini. Umeelewa?
Kwa hiyo niondoke nazo tu.
Mimi sijaagiza kitu. Sasa unaponiuliza uondoke nazo, yani unaniuliza kitu ambacho sikifahamu. Ndio maana nakwambia mrejee aliyekuambia ni kwangu, inawezekana umekosea, sio mimi.
Kaniambia Orest Kawau Wasafi FM.
Sijaagiza kitu chochote, au nimpigie Dizo mwenyewe?
Basi sawa, kama upo ningekuona hata nikakusalimia pia nikaondoka.
Miyeyusho. Miyeyusho.
Asa umeona bwana?
Ehe.
Hiyo ni sehemu ya kwanza ambapo hapo sisi tulikopo studio tumempigia, afu Orest alikuwa amekaa sehemu kama pale.
Okay.
Yupo na Doni Fumbwe. Sasa pale bwana, wakati yuko na Doni Fumbwe, ofisini hapa, umenielewa?
Ofisini. Ehe.
Yuko na Doni Fumbwe, sasa akawa anamuelezea story ambayo kwamba huyu bwana huyu atakuwa na madawa huyu. Hawa ni wale matapeli, sio umenielewa vizuri?
Matapeli.
Sasa wakati tunamsikia pale nikamwambia Msabaha, wa Msabaha, chukua simu yangu hapa.
Okay.
Nenda nayo pale, karekodi yale maongezi yao ambao wanaongea baada ya kupigiwa sisi simu, watakuwa wanaongea vitu gani? Kwa sababu alikuwa anamsimulia. Kwa hiyo Msabaha akachomoka pale, akaenda pale, akaenda kujifanya naye kama anazugazuga, anamwambia vipi kaka, kuna watu wanakuzingua nini? Umeelewa? Sasa hii part 2 ambayo bwana Msabaha alisogea pale kwa ajili ya kuwarekodi yale mazungumzo baada ya kupigwa tukio, alikuwa anaongea nini?
Okay. Sawa.
Yusho.
Kuna mtu hapo getini anasema sio ameniletea sio vitu gani gani, huyo ni tapeli, msimfungulie geti tena, ikibidi hata mbwa mfungulie. Nembe chungulia, ukimkuta mwambie nakuja nitammaliza. Msifungue na hilo geti dogo, mfunge. Mfungue na mbwa kabisa, asilete ujinga mpumbavu kabisa wewe.
Anakuzingua?
Ananizingua eti Dizo kanituma sijui nini nini, eti nimetokea Mwanza eti dawa ya kitambi. Sijaongea na Dizo mimi chochote kuhusu dawa ya kitambi. Kitambi chenyewe mimi sina shida nacho. Mimi najua nakimaliza tu, nimeacha kula wanga, baada ya wiki 3 nimerudi kama ninavyotaka. Hamna nguo inanibana hata moja.
Sasa iko wapi? Iko hapa.
Nyumbani. Yaani maana yake ni mtu anayejua na ametengeneza mazingira, anajua upande wa huku kwangu ni Dizo. Mimi ni mtoto wa mamake mkubwa, nimetokea Mwanza. Sijaongea naye kitu chochote.
Unajua connection yako kwa rafiki yako nini?
Urafiki yangu na ni majirani. Kwa hiyo kakosa ka collect information zote. Sasa pale kwangu kajichanganya kaka. Yaani kwanza hata pasipokuwa na mtu, nikitoka mimi mchana nafungulia mbwa. Hawabweki, wanakuwa yaani wewe wanakupiga tanki. Mimi na mbwa mmoja huyo ni katili sana. Udogo. Hello?
Kaka. Basi mimi naacha hapa kwa walinzi da, kwa sababu itakusaidia sana.
Chifu, umesikia na kuitia polisi na kuchukulia polisi sasa hivi. Umesikia? Ondoka na uchafu wako sasa na kuchukua polisi alafu nitakupoteza. Stupid boy.
Mimi niko Wasafi hapa.
Unijui vizuri eh?
Nipo Wasafi.
Nakwambia unijui vizuri na kuchukulia polisi na kupoteza.
Sawa kaka, kwa sababu mimi nilikuja kwa moyo mzuri, naomba tu niondoke.
Kwanza bwana anang'ania. Anang'ania maana ana madawa yake hapo, yani wangeingia dada angewasikiliza. Tayari wanaingia wanakabidhi TV, wanakabidhi nini?
Yaani huyu anasikuta na dawa ambazo naamini akikusogelea
Yani anakumaliza.
Miyeyusho. Miyeyusho.
Anya.
Kaka vipi?
Kwa mambo vipi?
Safi, upo ofisini?
Niko ofisini.
Kuna dogo hapa anaitwa Roger, sijui ana mzigo wako hapa nje hapa ofisini hapa.
Huyo tapeli huyo, mwambie namuitia polisi atambaye sasa hivi huyo. Nisiagiza kitu chochote.
Wewe umfahamu?
Simfahamu kabisa ndugu yangu. Na wala sijaagiza kitu chochote.
Du. Mara begi kubwa huyu.
Mwambie nitamwitia kipira. Mwambie nitamwitia kipira apotee kabisa.
Mara begi kubwa likasema, unahama nini?
Huyo tapeli huyo.
Haya, ngoja ni mchana. Wewe uko wapi?
Boardroom, humu boardroom kabisa kwenye mkutano tunakofanya.
Mimi niko hapa, nimeingia ndani hapa.
Wewe boardroom huyo tapeli dogo huyo.
Sasa bwana, mimi hapa naitwa Motown Sanya, ile namba iliyokupigia ni ya Sanya Miyeyusho Fresh Weekend.
Wewe muuni sana wewe jamaa.
Bwana vipi lakini nasikia mambwa nini umefungulia huko?
Wewe Sanya cha uuni, yaani umenipata Januari mshikaji wangu.
Sasa hivi umeenda kuongelea boardroom sasa hivi.
Acha uhuni wako wewe.
Here we go.
Fresh Weekend.